Karibu Heroes Success Story. Chaneli hii inazungumzia mafanikio ya watu mbalimbali ambao ni historia za kusisimua za watu waliofanikiwa sana duniani. Inawezekana wewe ni miongoni mwa au unatamani kuja kufanikiwa na kufanya mambo makubwa sana hapa duniani. Kwa kama unatamani kuwa miongoni mwa watu waliofanya mambo makubwa na kufanikiwa sana hapa duniani, karibu jiunge na sisi kwenye channel hii ya Heroes Success Story, na hakika maisha yako yatabadilika. Utapata ujuzi mbalimbali, utapata elimu mbalimbali, utapata historia ya watu mbalimbali waliofanikiwa sana, na hakika na wewe utajifunza nidhamu ile, utajifunza tabia hizo, na wewe utafanikiwa na kufika mbali kwenye maisha yako. Kwa siku ya leo tutakuwa na bilionea namba 1 duniani, bilionea ambaye aliwahi na ameshika rekodi ya kuwa bilionea ambaye ana fedha nyingi sana duniani, naye si mwingine ni Jeff Bezos. Jeffrey Preston Bezos ni mjasiriamali wa teknolojia, mwekezaji na mfadhili wa Marekani. Yeye ndiye mwanzilishi, mwenyekiti, mkurugenzi mtendaji na rais wa kampuni ya Amazon.com. Bezos alizaliwa huko Albuquerque, New Mexico na alikulia kule Houston, Texas nchini Marekani. Alihitimu kutoka chuo kikuu cha Princeton mnamo mwaka 1986 na alipata digrii yake ya uhandisi wa umeme na sayansi ya kompyuta. Alifanya kazi huko Wall Street katika nyanja mbalimbali kutoka mwaka 1986 hadi mwaka 1994. Alianzisha kampuni yake ya Amazon mwishoni mwa mwaka 1994 karibu na barabara kuu ya kutoka New York City kwenda Seattle. Kampuni hiyo ilianza kama duka la vitabu vya mtandaoni na hadi sasa imepanua bidhaa na huduma nyingine za e-commerce pamoja na utayarishaji wa video na sauti na akili bandia itumikayo kwenye kompyuta na biashara za mtandaoni. Kwa sasa Amazon ni kampuni kubwa zaidi ulimwenguni ya uuzaji wa bidhaa mtandaoni. Kwa sasa ndiyo kampuni kubwa zaidi kwa mapato ya mtandaoni. Na pia Jeff Preston Bezos ndiye mtoaji mkubwa zaidi wa misaada mingi ulimwenguni na huduma za biashara za mtandaoni kupitia mkono wake yeye kwa kuanzisha huduma ya tovuti ya Amazon. Bezos aliongezea maslahi yake ya kibiashara wakati alipoanzisha utengenezaji wa kampuni ya anga ndogo na huduma za anga ndogo za Blue Beam mnamo mwaka 2000. Ndege ya uchunguzi ya kwanza ya Blue ilifanikiwa kufika kwenye space au anga la kati mnamo mwaka 2015. Na kampuni hiyo ina mipango ya kuanzisha biashara ndogo ndogo za usafirishaji wa kwenda space au anga la kati mwaka 2019. Kwa hiyo watu wameweza kusafiri kwa kutumia kampuni yake ya ndege. Alinunua kampuni ya gazeti kuu la kila siku la American, yani The Washington Post mnamo mwaka 2013. Alinunua kwa dola za Kimarekani milioni 250 fedha taslim, na anasimamia uwekezaji wake mwingine wa biashara kupitia mfuko wake uitwao Bezos Expeditions. Mnamo Julai 27, 2017, Bezos alikuwa tajiri wa kwanza kwa muda zaidi ulimwenguni wakati utajiri wake ulikadiriwa kuongezeka zaidi ya dola bilioni 900 za Kimarekani, bilioni 90 za Kimarekani. Utajiri wake ulizidi dola bilioni 100 kwa mara ya kwanza mnamo Novemba 2024, 2017, na aliteuliwa rasmi kuwa mtu tajiri zaidi ulimwenguni na Forbes mnamo Machi 6, 2018, na mapato ya jumla ya dola 112 za Kimarekani. Meneja wa mabilionea wa kwanza kwenye faharisi ya utajiri wa Forbes alipewa jina la mtu tajiri zaidi katika historia ya sasa, baada ya kuvuka wavu wake kwa kuongeza dola bilioni 150 za Kimarekani mnamo Julai 2018. Mnamo Septemba 2018 Forbes alitangaza Bezos kama tajiri mkubwa kuliko mtu yeyote kwenye sayari hii, kwani aliongeza dola bilioni 1.8, yani bilioni 1.8 kwa thamani yake katika soko la Amazon. Kwa kifupi ilifika trilioni 1 za Kimarekani. Kumbuka, Bezos ndo tajiri namba 1 duniani mpaka sasa hivi. Anafanya mambo makubwa, anabadilisha historia hapa duniani na anazidi kupea na kupaa angani. Kwa na wewe una uwezo wa kufanya makubwa, una uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Inawezekana wewe unatamani kuwa Bezos au unatamani hata kuwa zaidi ya Bezos. Nguvu unayo, mamlaka unayo, na uwezekano wa kubadilisha historia ya maisha yako upo. Uwezekano wa kufanikiwa na kufika mbali na kufanya mambo makubwa upo, na kuona nguvu unayo, mamlaka unayo, thamani unayo, hakika kipawa unacho. Badilisha jinsi unavyojiona, utabadilisha historia ya maisha yako. Karibu Hero Success Story. Inawezekana mwaka unaokuja historia tutakayoizungumzia hapa siku hiyo itakuwa ni historia ya mafanikio yako. Naamini utaanza kuchukua hatua na uwezekano wa kubadili historia ya maisha yako inawezekana. Amua sasa, piga hatua sasa, tukutane kilele cha mafanikio. Heroes Success Story. Sasa ni zamu yako. Asante sana.